Machache ambayo nimewaambia.
Today I want to talk about consistency.
Leo ninataka kuhusu, ninaenda kuongelea kuhusu kusisitisha.
Consistency.
Kusisitiza.
Who knows about consistency?
Nani anajua kuhusu kusisitiza?
Who knows consistency?
Nani anajua kusisitiza?
Who knows consistency?
Nani anaweza kutuambia kuhusu kusisitiza?
Hakuna mwenye anaweza jaribu?
Naweza jaribu. Acha mimi nijaribu.
Ehe.
Kusisitiza ni kufanya kitu pasipo kuchoka.
Pasipo kuchoka. You do something without going weary.
Unafanya kitu pasipo kuchoka.
So, I want you to write in your books.
Nataka uandike katika kitabu chako.
Consistency
Kusisitiza
is being the same
ni kufanya kile kitu ambacho umefanya
and constant at all times, irrespective of all that happens around us.
bila kuchoka kila wakati, Haijalishi ni nini kitakachotendeka.
It is being the same
Kufanya kitu ambacho ulifanya pasipo kuchoka kila wakati,
and constant at all times, irrespective of all that happens
haijalishi ni nini ambayo umepitia
around us.
Kwa mazingira yako.
I want us to open in the book of Daniel 6:10.
Nataka tufungue katika kitabu cha Danieli 6:10.
Daniel 6:10.
Danieli 6:10.
What does it say? Daniel 6:10. Haraka.
Danieli 6:10. Imekataa, we soma. Soma, imekataa.
Daniel 6:10.
Yes.
Now when Daniel learned that the decree had been published, he went home to his upstairs room where the windows opened toward Jerusalem. 3 times a day, he got down on his knees and prayed, giving thanks to his God, just as he had done before.
So that is a story of Daniel.
Hiyo ni hadithi ya Danieli.
We have seen Daniel in Daniel 6:10.
Tunaona Danieli katika Danieli 6:10.
In the midst of all the things that was happening around him.
Katikati ya kila vitu ambavyo alipitia.
In the midst of the decree that was spoken.
Katikati ya maandiko ambayo yaliandikwa.
He used to go down in his knees.
Alikuwa akienda chini kwa magoti.
3 times a day.
Mara tatu kwa siku.
How many of us, if something just happened once,
Wangapi wetu kama kitu kitakufanyikia,
all of us, we have lost hope. We have lost hope.
Sisi wote tutakosa tumaini.
But Daniel, in the midst of everything that was happening in his life,
Lakini Daudi katikati ya mapito yote katika maisha yake,
he said he is not going to go weary.
alisema hatachoka.
He's not going to go tired.
Hatachoka.
He's not going to look like just like Lot's wife.
Hatapoteza fahamu kama mwana wa kama binti.
The wife of Lot.
Kama mwanamke wa
He looked behind to see the things that she had left behind.
Aliangalia nyuma kuona vitu vyote ambavyo ameacha nyuma.
So this afternoon,
Adhuhuri ya leo,
I want to bring up something about consistency.
nataka kuwaleteni kitu kuhusu kusisitiza.
A place of consistency in your destiny life.
Sehemu ya kusisitiza katika hatima yako.
In your time of consistency,
Katika siku zako za kusisitiza,
you will get weary.
utachoka.
There is also facts about consistency.
Kuna matumaini kuhusu kusisitiza.
It doesn't mean that when you are consistent, things will go just as you have planned.
Haijalishi kwamba hata ukisisitiza vitu itaendelea tu vile unavyotaka.
It doesn't mean that as you're coming to church every day, everything will go just as you want it.
Haimaanishi unapokuja kanisani kila siku vitu vitaenda tu vile unataka.
It doesn't mean in your walk of salvation
Haijalishi katika kazi yako ya wokovu
that you will not be able to come up, temptation will not come up on your way.
kwamba majaribu hayatakupata.
If you want to know something, if you see the people of the outside world,
Ukitaka kujua kitu, ukiona watu wa ulimwengu
they will tell you that they are not even passing temptation,
watakwambia kwamba hata hawana majaribu kama watu walio katika wokovu.
just like the people who are in Christ. And the one thing I love with God,
Kitu moja ambacho ninapendezwa kuhusu Mungu, akikupa jaribu
if he gives you the temptation, he knows that you are able to overcome it.
atajua kwamba unaweza kuitimiza.
Amen? Are we together?
Yes.
So when you come to Christ, just like Daniel, know that through your Consistency.
Unapokuja katika wokovu kama Danieli, Kupitia kusisitiza kwako,
Through your coming here and fellowship with Christ,
kukuja kwako hapa na ushirika wako na Mungu,
there are times that you are going to come to be tired.
kuna wakati utachoka,
There are times you are going to be weary.
kuna wakati ambapo utachoka.
But I want to bring into attention this afternoon.
Ninataka nikujulishe adhuhuri ya leo.
Keep on pursuing what God has brought in your life.
Fuatilia kitu ambacho Mungu ameweka katika maisha yako.
Keep on focusing like nothing is going on.
Angalilia kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea.
That is why in the Bible they're saying, continuing do good in the midst of everything.
Ndio sababu Biblia inatuambia tuendelee kufanya mazuri katikati ya kila jambo.
Because he knows in your journey of consistency,
Kwa maana anajua katika safari yako ya kusisitiza
there are some time you'll go tired.
kuna wakati utachoka.
There are some times you're going to go weary.
Kuna wakati utachoka.
There are some times you look back
Kuna wakati utaangalia nyuma.
and you'll know that even in this place, at least I was better in the previous.
Utajua kwamba hata nilikuwa bora.
But I want to bring in your attention, continue to persist.
Sasa nataka nikujulishe kwamba sisitiza.
Continue to pursue.
Endelea kutafuta.
If you see people who are driving,
Ukiona watu ambao wanaendesha magari,
for those who have gone in driving school,
wao ambao wameenda katika shule ya kuendesha gari,
there is no one that has gone once in driving school and was able to drive a car.
hakuna mmoja tu alienda siku ya kwanza na akaweza kuendesha gari.
And there is no one who has gone today, tomorrow he has not gone, tomorrow he has gone that he can be able to drive a car well.
Na hakuna mwingine ambaye alikuwa akienda leo, kesho haendi, kesho kutwa aweze kuendesha.
It needs that you are supposed to have a heart of consistency,
Inamaanisha uwe na moyo wa subra,
a heart to pursue.
yaani moyo wa kufuatilia.
So many of us have come to church.
Wengi wetu wamekuja kanisani.
Why do you come to church?
Kwa nini unakuja kanisani?
You know, sometimes you come to church without a goal or a vision.
Wakati wengine tunakuja kanisa pasipo na makusudi.
That is why you don't have even the pursuit of coming to church.
Ndio sababu hauna roho ya kukuja kanisani.
You see, today you are coming, tomorrow you are not coming.
Unakuja leo, kesho haukuji.
Because you don't have the passion that is carrying you each and every day.
Maana hauna tamaa inayokubeba. Kwa nini unakuja kanisani?
You don't have a goal. What is driving you to consistency?
Hauna lengo ambalo linakusukuma katika kusisitiza.
You don't know what has brought you here to church.
Haujui nini kimekuleta kanisani.
You don't have a purpose that is making you to stay here in church.
Hauna maksudi ambayo inakufanya uketi kanisani.
You don't have even the motivation that brings you to come to church.
Hauna kitu ambacho kinakusukuma kuja kanisani.
It's because you don't have the heart of consistency.
Sababu hauna moyo wa kusisitiza.
Amen?
Amina.
How many of us have started business?
Wangapi wetu wameanza biashara?
If you can ask those 1, 2, 3 about the business.
Kama unaweza kuwauliza moja mbili kuhusu biashara.
Today you wake up.
Leo unaamka,
The business is telling you it is so swift.
biashara inakuambia kwamba ni mzuri sana.
To the other week you wake up.
Hiyo wiki nyingine unakuja,
Kila kitu imeharibika kwa duka. For those who have a shop, they can tell you everything imeharibika.
things have turned upside. Walio na maduka wanaweza kuambia kila kitu ime-expire.
If you don't have that consistency,
Kama una hiyo kusisitiza,
if you don't have a drive in your heart,
kama una dereva katika maisha yako, utaacha hiyo biashara.
you will leave that business. Even if you ask Victor in the cyber business,
Hata ukiuliza pastor katika hiyo biashara yake ya cyber,
if you see the money that you have in your pocket,
ukiona pesa ulizo nazo mfukoni
and if you see the debt that are outside,
na unaona madeni ulio nayo,
it will help, it will make you even to lose hope.
unaweza fanya hata ukose tumaini.
But if you're not consistent, if you don't have the drive and saying in the midst of all,
Lakini kama hausisitizi, kama huwezi kujiendesha useme katikati ya kila jambo
I shall be able to pursue this, whether it is good or bad.
nitaweza kufuatilia hiki hata kama ni kibaya au kizuri.
That is why you need to have a drive.
Ndio sababu unastahili kuwa na dereva.
If you don't have a drive in your life,
Kama huna kinachokusukuma katika maisha,
you are not going to be able to overcome.
hautaweza kushinda.
Even in this world,
Hata katika haya maisha,
if you don't have what is going to drive you,
kama huna kitu kinachokusukuma,
the world will drive you.
dunia itakusukuma.
And the world will drive you very mercilessly.
Na dunia itakusukuma kwa njia isiyo na msamaha.
Amen? Amen?
Amina.
So, This morning I want to bring to your attention
Asubuhi ya leo nataka niwaambieni
what drives you in your life.
nini kinachokuendesha katika maisha yako.
Ask your neighbor, what drives you in your life?
Uliza jirani yako, nini inakusukuma katika maisha yako?
What will make you to stay in salvation?
Nini itakakufanya ukae katika wokovu?
What will make you to hold on God?
Nini itakufanya ushikilie kwa Mungu?
You know, if you don't have a purpose to come here,
Kama una maksudi inayokuleta hapa,
if you don't know what you want in God, you will go back the way you are.
usipojua nini unachotaka katika Mungu, utatoka vile uliingia.
That is why even for our offerings, if you're not going to speak to it, there is somebody who will help you to speak to it.
Ndio sababu hata katika matoleo yetu, kama hautaweza kuingia, kuna mtu atakunenea kwa niaba.
If you give a rich your money, he will help you to speak to it.
Ukipeana mchango pesa zako, atakusaidia kuinenea.
So that is why you need to know. You need to have a drive in your life.
Ndio sababu tunajua unastahili kuwa na msukumo katika maisha.
And the another thing you need to understand,
Kitu kingine tunastahili kuelewa,
that things we desire,
vitu ambavyo tunatamania
it will not happen immediately.
haitafanyika kwa punde tu unapotaka.
That is what it has destroyed our Gen Z.
Hiyo ndio imeharibu kizazi hiki cha Gen Z.
And if you are not going to stand as our brother said,
Kama huwezi simama jinsi ndugu yetu alivyosema,
our Gen Z, our generation Beta, and our generation Alpha will perish.
hii generation ya Gen Z, generation ya Alpha, generation ambazo zinakuja itapotea.
They don't want things of waiting.
Hawataki vitu vya kungoja.
Waiting, it is not in their diary.
Kuongoja haiko katika masuala zao.
So in your moment of consistency,
Katika wakati wako wa kusisitiza,
things will not happen immediately.
vitu havitafanyika tu punde.
So the only thing that you need to do, have a goal in your life.
Kitu ambacho unastahili kufanya, kuwa na lengo katika maisha,
Have something that drives your family.
kuwa na kitu ambacho kinasukuma familia yako.
Have something that drives your life, even your business.
Fanya kitu ambacho kinasukuma hata biashara yako.
Even when you have a vision in your school,
Hata ukiwa na vision katika shule,
that is what that drives your life.
hiyo ndio inaendesha hiyo maisha yako.
But a person who wakes up and says that even me, I want to start a school,
Mtu anayeamka tu asubuhi na anasema hata mimi nataka kuanzisha shule,
without writing a plan of how the school will be after 10 years,
kama hana mipango kwamba shule hii itakuwaje miaka 10,
that person cannot say.
huyo mtu hawezi.
If you ask even for, I can see like deity, if you see the school that have been shut down,
Ukiona mashule ambayo yamefungwa,
look at the vision they had, the purpose they had.
angalia vision ambayo walikuwa nayo, maksudi ambayo walikuwa nayo.
They loved the purpose in their life.
Walipenda maksudi katika maisha yao.
Ask your neighbor, who are you going to be in the next 10 years?
Uliza jirani yako, wewe utakuwa nani kwa miaka 10 inayokuja?
Huh? What are you going to become in the next 10 years?
Utakuwa nani kwa miaka 10 ya kuja?
You know, some people have already seen themselves dead.
Wengine wameshajiona kwamba wamekufa.
Hello? There are some people who have already seen themselves dead.
Wamenyamaza. Watu wengine wameshaona kwamba watu wamekufa.
You have a purpose, that's why you are saying no.
Una maksudi, ndio sababu nasema hapana.
But if you ask a person who has gone around 10 burials in this month,
Na ukiona mtu ambaye amezika watu 10 mwezi huu,
he or she is anxious.
yeye tu
He knows that he's going to die.
anaonanga tu kifo katika maisha.
But if a person is driven by something,
Kama mtu akiwa na msukumo fulani,
even the talk that comes in his mouth,
hata maneno anayotoa katika kinywa chake
it comes with a positivity.
inakuja na uzuri.
But a person who has no consistency or vision,
Na mtu ambaye hana usisitiza ama vision,
his lamp is shut. Are we together?
taa lake limezimwa,
His lamp is shut.
taa lake limezima.
If you hear the story of Kipchoge,
Ukipata story ya Kipchoge,
do you think Kipchoge woke up one morning and became a star?
mnafikiria Kipchoge aliamka tu asubuhi na akakuwa nyota?
You see the story of Mariga.
Ona hadithi ya Mariga.
Do you think Mariga woke up one morning and became a star?
Unaona tu Mariga aliamka asubuhi na akakuwa nyota.
That is why we as Zion of Nambale,
Kama sisi Wanazayuni Wanambale lazima tuwe na furaha.
we need to be happy. If you woke up out here with the churches, how churches have been constant for the next 10 years.
Ukiona makanisa ingine hapa nje, kuna kanisa limemaliza miaka 10 na ukiangalia Hiyo tu hiyo nyumba yenyewe hiyo.
The same building, Nothing has changed.
Hakuna ambacho kimebadilika.
The same place, even maybe in a kibandaski.
Mahali pale pale kwa kibandaksi.
But for us, God made us to one step.
Na sisi hapa Mungu ametuweka mahali hata.
You have your own place.
Mko na mahali penu.
You have even your own mitambo.
Mna mitambo zenu.
So for our people who do not have a consistency,
Kwa ukiwa na watu ambao hawana kusisitiza,
you'll make the pastor to grow weary.
mtafanya pastor achoke.
You'll make the pastor to grow tired.
Mtafanya pastor hata a lose morale.
If you don't have that heart of being a person of consistency,
Kama mna huo moyo ya kukua watu wa kusisitiza
in the midst of all, even pastor, if pastor comes or not come, or
katikati ya kila kitu, hata mchungaji akija au asije,
I shall be in the house of the Lord.
kuwa katika nyumba ya Bwana.
Be like Hannah.
Kuwa kama Hana katika mambo yote,
In the midst of all, I will come up, I will come to Christ.
nitaenda kwa Mungu.
Even in the midst of what is happening in my marriage,
Hata katikati ya vitu ambavyo vinafanyika katika ndoa yangu, nitakuwa katika kanisa.
I will be available to church. That is what is called consistency.
Hiyo ndio naita kusisitiza.
In the midst of all, something is driving you to the house of God.
Katikati ya kila janga, kitu kinakusukuma katika nyumba ya Bwana.
Amen?
Amina.
Are we together?
Tuko pamoja?
So, even if you see the story of our dear president,
Hata ukiona hadithi ya mtukufu rais,
he started from as a chicken seller.
alianza tu kama anauza kuku.
If he did not have a drive,
Kama angekuwa na msukumo.
if you see many people are driven by what people speak in their life.
Watu wengi wanasukumwa na vitu ambavyo watu wanaongea katika maisha yao.
Some people, they have been told in your generation,
Watu wameambiwa katika vizazi vyao, wewe hautaolewa.
you'll not get married. So in every time you speak to them,
Kila wakati unapowanenea,
in our home we do not get married.
katika boma letu sisi hatuolekani.
In some people, they have been spoken, you are not going to own your own house.
Wengine wameongelewa kwamba hautakuwa na boma lako.
So you speak up, you see your pattern, you just say, I will not be.
Unaangalia tu sehemu yako nasema, hata mimi nitakuwa vile vile.
Are you not going to be somebody who will go to break that pattern?
Hautakuwa mtu ambaye unataka kuvunja hiyo mwenendo.
And do you know in that part, in your journey of patterns,
Na ukiona katika mtembeleo wako wa maneno,
in your journey of not going weary,
katika kutembea kwako ambao hauoni,
there is something great that shall come up,
kuna kitu ambacho kimekufa ambapo kitatokelezea, lakini utalipia gharama.
but you're going to pay the price. The price is bitter,
Gharama ambayo utalipia ni ya chungu,
but the success is very sweet.
lakini ufanisi ni tamu.
Hello? The success is very sweet.
Ufanisi ni tamu.
So this afternoon, have a heart of consistency.
Mchana wa leo, kuwa na moyo wa kusisitiza,
Have a heart of pursuing in the midst of all.
kuwa na moyo wa kufuata katikati ya yote,
Have a passion that is different from others.
kuwa na tamaa ambayo iko tofauti na wengine.
Telling God that the God in the midst of all,
Ambia Mungu kwamba Bwana, katikati ya haya yote,
just like Daniel, morning, evening, morning, lunch hour and evening,
kama vile Daudi, asubuhi, mchana na jioni, nitatafuta uso wako.
I will seek your face. And for our students,
Na wanafunzi wetu,
even for us, even who are bigger,
hata sisi ambao ni wakubwa,
because sometimes even I teach people who are 50 years.
hata yeye huwa anafunza watu ambao ni wa miaka 50.
So there is consistency.
Kuna kusisitiza.
So it doesn't mean that when you have reached 50 years,
Haimaanishi kwamba kama umefika miaka 50
that the drive is gone.
kwamba msukumo umeenda.
You are starting a journey.
Unaanza safari.
They said life starts at 40.
Nasema kwanza maisha huanza kwa miaka 40.
So when life starts at 40, how can you be able to sit at home?
Kama miaka inaweza anza kwa 40, kwa nini ukae nyumbani?
It is until you are, even when your eyes cannot see,
Ni paka kama macho yako hayaoni,
something must drive you.
kitu lazima ikusukume.
The only thing that makes not your drive to be shut,
Kitu kingine ambacho kinaweza fanya msukumo wako ufungwe ni kifo tu peke yake.
it is only death. Hello? The only thing that makes your life to be shut,
Hello? Kitu yoyote ambayo itafunga msukumo wako ni kifo.
it is only death.
So, in whatever thing that you do,
Katika kila hali unafanya,
have a life of consistency.
kuwa na maisha ya kusisitiza.
Are we together?
Tuko pamoja?
So what I want you to write down something.
Nataka uandike chini kitu.
It is what separates what they have a dream. Sorry. What separates us from achieving our dream?
Nini kinachotutenga na kutimiza mandoto zetu?
What separates us with people who have a dream
Nini kinachotutenga na watu ambao wako na hadithi
and those who achieve the dream?
na hao wanayopata ndoto?
It is consistency.
Ni kusisitiza.
The only thing that separates us with people who have a dream
Kitu tu ambacho kinatufanya tofauti na watu ambao wako na ndoto
and those who achieve their dream,
na wale ambao walipata ndoto zao ni kusisitiza.
it is consistency. So the only thing that is only will make you to overcome the pressures of this world,
Na kitu ambacho kitafanya ukose kupata hii msukumo ya hii maisha
it is the consistency.
ni kuwa kusisitiza.
Are we together?
Tuko pamoja?
So, being consistent.
Kusisitiza.
Do you have a name?
Uko na jina?
Do you have something that drives you?
Kuna kitu ambacho kinakusukuma?
So something I want you to write, facts in your journey of consistency.
Cha kwanza ambacho ninataka uandike, cha kwanza katika safari yako ya kusisitiza.
The first thing, there are voices of offers.
Kitu cha kwanza ni sauti za
There are voices of offers.
kuna sauti za vitu ambazo nataka kukupea.
For us as teachers, or for us teachers and students,
Kama sisi walimu na wanafunzi,
the first thing it is nipe nikupe. That is what is happening in our schools.
hicho ndio kitu ambacho kinafanyika katika shule zetu.
If you give me something, I'll give you good grades.
Ukinipa kitu nitakupa grade nzuri.
There are offers in this world.
Kuna vitu ambavyo vinapeana katika hii ulimwengu.
So there is one thing I love about my story, how I got to work.
Kuna kitu ambacho ninapenda kuhusu hadithi yangu, jinsi nilipata kazi.
I went for an interview in Kisumu.
Nilienda interview Kisumu.
For me, I had already gone weary and tired.
Mimi nilikuwa nimechoka, nimekosa matumaini.
I went into the station.
Nikaenda penye tulikuwa tunafanyia interview.
Hey, if you see the papers people had, they had everything.
Ukiona makaratasi ambayo watu walikuwa nayo, kila mtu alikuwa na kila kitu.
To me, even I didn't have anything.
Na mimi nilikuwa sina chochote.
For around 2, 3 years, 4 years, I had not been even opening books.
Kwa miaka 2-3 nilikuwa hata sijawahi fungua kitabu.
So me, I went with the God that my parents had already told me, you just go.
Mimi nilienda na Mungu wangu ambaye baba zangu alikuwa ameniambia wewe nenda.
So me, I went.
Mimi nikaenda.
To go there, they started asking me.
Nikafika huko nikaulizwa.
The first question I answered, who is the senator of Busia? I answered.
Swali la kwanza lilikuwa nani ndio seneta wa Busia?
So I saw things are just easy.
Nikaona kwamba hapa tu ni mteremko.
So the second question,
Ya pili,
they started, according me, I'm a teacher of mathematics.
mimi ni mwalimu wa mathematisha.
They started asking me about maths.
Nikaanza kuulizwa kuhusu hesabu.
Hey,
Wow.
I told them pass. I told them pass. I could not answer the question.
Nilimwambia we pita tu, mimi siwezi jibu hilo.
The third question, pass.
Swali la tatu, pita.
The fourth question, I started to cry.
Ya nne, nikaanza kulia.
So the interviewer told me,
Yule alikuwa ni interview akaniambia
wake up and start walking.
simama uanze kutembea.
Because I could answer the question, but I'm crying.
Ningeweza kujibu lakini machozi.
I told the interviewer, you want just to kill me.
Nikaambia huyo mwenye alikuwa anani interview kwamba unataka tu kuniua.
Because I could not answer the question.
Sababu singejibu hiyo maswali.
So from there, he just asked me one question.
Kuanzia hapa akaniuliza tu swali limoja.
Can you go and continue their studies?
Unaweza enda na uendelee na masomo yako?
I told him yes.
Nikamwambia ndio.
So he told me just march out and go.
Akaniambia haya, ondoka uendelee.
So the person who had previously gone before me,
Yule aliyekuwa mbele yangu
he was telling the interviewer,
alikuwa anaambia huyo mtu anamuinterview,
"Are this the silly question that you can ask me in the interview?"
hizi maswali mjinga ndio unaweza niuliza.
So it means humility is also part of consistency.
Kunyenyekea pia ni sehemu.
So me, I was humbled.
Mimi nilikuwa mnyenyekevu.
The one who was there, he had already known everything.
Aliyekuwa mbele yangu alikuwa amejua kila kitu.
So me, I continued my work.
Mimi nikaendelea na kazi yangu.
I continued coming to hustle.
Nikaendelea tu kuhustle.
So in September, they called me.
September wakanipigia simu.
The interviewer who interviewed me called me.
Ule mwenye alini interview akanipigia simu.
He told me the girl who was crying a lot just because of her job,
Akaniambia tu msichana mwenye alikuwa analilia sana kazi, kuja ufanye kazi.
come to work. First of all, I told him, are you cheating?
Ya kwanza nikamuuliza, yani unanidanganya?
Because I know I cannot.
Nilijua kwamba siwezi.
I have not been in school for around 4 years.
Sijakuwa shuleni kwa miaka 4.
Where will I get the notes?
Ningepata wapi hiyo
Where will I gain confidence to speak to people?
ningepata wapi ujasiri ya kuongea na watu?
I told him, you are cheating.
Nikamwambia unanidanganya.
Just leave me first. I will call you after 10 minutes.
Niache kwanza nifikirie, nitakupigia baada ya dakika 10.
I sobbed.
Nikanyamaza.
So the only thing came in my mind, the power of consistency.
Kitu ambacho kilikuja katika mawazo yangu, nguvu za kusisitiza.
Any job opportunity that was coming,
Kila kazi ambayo inakuja nilikuwa tu natuma maombi yangu.
I used to apply. Even with the negative that is being brought back,
Hata katika kurudisha mabaya nilikuwa tu naweka maombi yangu.
I apply just. So when your time comes, nothing is going to be able to come on your way.
Wakati wako utakapofika, hakuna kitu ambacho kitasimamisha.
That is only the power of consistency.
Hiyo tu ndio nguvu za kusisitiza.
Are we together?
Tuko pamoja?
So the first thing that we need to know, there are voices of offers.
Ya kwanza tunastahili kujua kwamba kuna sauti za ninakupa nini.
So even in that group or cocoon of the interview,
Hata katika hao watu ambao wanakufanyia interview,
after I had gone to school,
kama nimeenda kwa shule,
I had learned that people had given out money.
nilijua kwamba watu walipeana pesa.
But the picking of it was not, they were not picking the first person.
Na hao hawakuwa wanachukua mtu wa kwanza,
They were picking the second person.
walikuwa wanachukua mtu wa pili.
So all the first person wenye waliongana wote, all those were not be, they could not be able to come to work.
Wale wote ambao walipeana hongo hawakufaulu hiyo kazi.
That is how the voice of consistency helps you to break even the pattern in your life.
Hivyo ndio hiyo nguvu za kusisitiza inaweza kuvunja maneno mengine katika jamii yenu.
That is why you need to know the spirit of consistency is what builds this church.
Hapo ndio tunastahili kujua kwamba roho ya kusisitiza ndio inajenga.
It doesn't mean that if you are going to Mama Jessica for the home cell,
Haijalishi kama tutaenda kwa Mama Jessica kwa cell group,
maybe in the first, since she's being the first one,
kuwa yeye ndio wa kwanza,
everything will go out right.
kwamba kila kitu kitakuwa tu nywee.
Or maybe you'll go and find a paradise in Mama Jessica's house.
Ama utaenda upate, hey, this is a paradise.
So you tell her, since there is a paradise in Mama Jessica's house,
Unamwambia kwa sababu hapa ni paradise,
you are not going to come in my home.
sitakuja katika mwingine.
Yet let us come.
Kujeni.
You never know.
Huwezi jua.
By the welcoming and the consistency of welcoming people,
Kukuja kwako tu na kusisitiza hiyo kuleta watu, kuna kitu ambacho kitavunjika.
there is something that is going to break. There is a light that is going to shine in your life.
Kuna mwangaza ambao utang'aa katika maisha yako.
If you do not know the spirit of consistency, something will be able to shut.
Kama hujui roho ya kusisitiza, vitu vingine vitafunga.
So if Pastor said the second place is your home
Kama pastor amesema baada ya Mama Jessica kwako ndio tunaenda, na una maji, wewe tukaribishe.
and you have water, welcome us. The story of Elijah, the woman did not have oil,
Story ya Elijah. Ule mwanamke hakuwa na mafuta,
but welcoming a prophet in his life, in her life,
lakini kukaribisha nabii katika nyumba yake,
something changed.
kitu kilibadilika.
There was abundance in his life.
Kulikuwa na utele katika maisha yake.
There was a turnaround in his life.
Kulikuwa kubadilika katika maisha yake.
So if you see yourself now,
Ukianza kujiangalilia mdogo,
what distinguishes with the present and the future?
kwa nini itaonekana hapo mbeleni?
It is your consistency.
Ni kusisitiza kwako.
Amen?
Amen.
So there are always voices of offers.
Kila wakati kuna hizo sauti.
Another fact about the journey of consistency.
Cha pili kuhusu kusisitiza,
Know how to move from failure to failure
jua jinsi ya kusonga kutoka kushindwa mpaka kushindwa
without losing your enthusiasm.
bila kukosa matumaini.
Know that in your journey of consistency,
Katika safari yako ya kusisitiza,
there are some times that every day you will wake up as a failure.
kuna kila siku utaamka kwamba umeshindwa.
Tomorrow as a failure.
Kesho umeshindwa.
You will be called a failure.
Utaitwa anayeshindwa.
But in the morning, one day you are going to rise.
Lakini siku moja asubuhi moja utaamka na uangaze.
And they are going to be able to silence that word.
Itaweza kunyamazisha hizo kushindwa zote.
If Hannah was able to be silenced for being a barren woman,
Kama Hana aliweza kunyamazishwa kwa kutoka kuwa mwanamke tasa,
or for being able to be able, his pattern was for so long.
kama mtindo wake ulikuwa wa muda mrefu.
Esther was a barren woman.
Esther alikuwa mwanamke tasa
And for Esther again,
kwa sababu ya, na Esther tena
who was able to be able to go into the palace.
aliyeweza kuingia ikulu
It is through the consistency.
ni kupitia kusisitiza.
She knew that even when I'm going to appear to the priest,
Alijua kwamba nitakapotokelezea mfalme
there is some time that I'm not going to be chosen.
sitachukuliwa.
That's why even in your journey of consistency,
Hata katika hii safari yako ya kusisitiza,
leave a room for disappointment.
wachana na nafasi ya kukosa.
If you don't have a shock absorber for disappointment,
Kama utakuwa na misuli ya kushindwa, utachoka na utaenda nyuma.
you will go back and backslide. Amen?
Amina.
So have a room of disappointment.
Wachia nafasi kama unaweza badilika.
Have a room that you're going to fail and fail and fail until you're going to become a hero.
Kuwa na nafasi kwamba utashindwa, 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 utashindwa hadi ukue shujaa.
It is only consistency that is going to give you strength
Ni kusisitiza tu ndio kitakupa nguvu
and the stability to achieve your dream.
na uwezo kutimiza ndoto zako.
So have a passion of consistency.
Kuwa na tamaa ya kusisitiza.
Are we together?
Tuko pamoja?
So another fact, another thing I want to bring to your attention.
Kitu kingine ambayo ninaleta katika kujua kwenu,
I want you to know what helps us to build consistency.
nini inatuwezesha kujenga kusisitiza?
The first thing, have a goal.
Cha kwanza, kuwa na lengo,
Have an aim in your life.
kuwa na tumaini katika maisha yako.
Live your life with a goal.
Ishi maisha iliyo na lengo.
Open with me the book of Judges 8 verse 4.
Fungua katika kitabu ya Uamuzi,
Judges 8 verse 4.
Uamuzi 8:4.
Judges 8:4.
Uamuzi 8:4.
What does it say?
Gideon, it says, Gideon and his 300 men, exhausted yet keeping up the pursuit, came to the Jordan and crossed it.
Judges 8:4. Amen. Now together.
Tuko pamoja?
They were tired and weary, but they keep on pursuing.
Walichoka, lakini walisisitiza tu kufata.
Having a goal in the midst of me going weary,
Kuwa na lengo katikati ya mimi kuchoka,
in the midst of me not having a money,
katikati ya mimi sina pesa,
in the midst of me not having a new cloth to come to church,
katikati ya mimi sina nguo nzuri ya kuja kanisani,
in the midst of what happened in the previous,
katikati ya vyenye vilifanyika hapo nyuma,
in the midst of what is going around in my family,
katikati ya vitu vinavyofanyika katika jamii yangu,
I shall keep on to come to church.
nitaendelea kuja kanisani, nitaendelea kutumika mbele ya Mungu.
I shall keep on to serve God. Many shall talk, but when you have an aim with God, when you have something that you have made a covenant with God,
Wengi wataongea, lakini ukiwa na lengo na Mungu, kama ukiwa na kitu ambacho umefanya agano na Mungu,
when you have an ambition and a drive with God,
ukiwa na lengo na tumaini kwa Mungu,
one day you will wake up and those people will be able to clap.
asubuhi moja utaamka midomo yao.
One day you will be able to wake up and those people will be able to ask you, how did that happen?
Siku ingine utaamka na wakuulize ni vipi
The only thing you need to ask to God is having the consistency.
Kitu moja ambayo unastahili kuuliza Mungu, kuwa na uwezo wa kusisitiza.
Helping me to have the strength.
Nisaidie niwe na nguvu.
Before we continue, do you know the vision of the mission that was for this year? Huh?
Mlijua
It was what? The strength to overcome everything in this year.
Going forth.
Vision ya mwaka huu ilikuwa nguvu za kutimiza kila kitu mwaka huu.
So the strength of doing something that you don't, you know that in the midst of all you can't.
Nguvu za kupata kitu ambacho unajua katikati ya yote sitakipata.
That is what will make you to become something.
Ndio hiyo ambayo itakufanya ufanyike kitu.
Are we together?
Tuko pamoja?
So when you are going to your house today,
Kama unarudi katika nyumba yako leo, keti chini,
sit down. Tell God, I need something to, you can bring the vision that you need from me.
kuja na vision ambayo unahitaji.
There is something my will,
Kuna kitu ambayo tamanio langu na kuna tamanio la Mungu.
and there is the will of God. So when you have written your will,
Unapoandika,
tell God what is your will for this. This year is not, it has not ended.
uliza Mungu kwamba matumaini yangu ni gani? Mwaka huu haujaisha.
We are entering in the month of September.
Tunaingia katika mwezi wa 9.
There is still September, October, November, and December.
Kuna mwezi wa 9, wa 10, wa 11 na 12.
If you want to achieve something in this month, you can still achieve it.
Ukitaka kupata kitu mwezi huu unaweza pata.
Nothing is able to stop God to achieve in your life.
Hakuna kitu ambayo itasimamisha Mungu kukupa ambacho alikusudia mwaka huu.
Hello? So have a goal and an aim in your life.
Kuwa na lengo na tumaini katika maisha.
The second thing, follow, so pursue by faith and not by sight.
Kitu cha pili, fata kwa imani, sio kwa kuona.
So even for those who have been, for those who have kept our pastor to be able to lead you in the walk of faith,
Hata kama hao kina wachungaji wetu ambao wanatuweza kutuongoza kuishi katika imani,
see them by faith.
waangalie kwa imani.
The faith of the God that was able to make them to fly until this point.
Imani ya Mungu ambayo iliwawezesha kufika hadi saa hii.
If you see somebody by sight,
Ukiona mtu kwa kiasili,
God said sight can be deceiving.
Mungu anasema kwamba kuona kunaweza kukudanganya.
The looks of outside of man can be deceiving.
Kuangalia kwa mtu kunaweza kukudanganya.
But their heart is full of so much bitterness.
Lakini moyo wao umejaa uchungu.
So follow by faith and not by sight.
Fata tu kwa imani, sio kwa kuona.
Do not see what you are seeing now.
Usione chenye unaona sasa.
See yourself in 10 years ahead.
Jione miaka 10 inayokuja.
Start speaking to yourself in 10 years ahead.
Jiangalilie kujiongelea miaka 10 inayokuja.
Start speaking to yourself in 1 year ahead.
Angalia kujiongelelea mwaka mmoja unaokuja.
So if you speak by faith and be able to act with that faith, something shall be able to come up.
Ukiongea kwa imani na uwezo kutimiza kwa imani, kitu inaweza kutokelezea.
The only thing that you need is consistency.
Kitu tu ambacho unahitaji ni kusisitiza.
Are we together?
Amen.
So follow by faith, not by sight.
Fata kwa imani, sio kwa kuona.
Do not see the pleasures of the world. Now your life can be like that.
Usione tamani matarajio ya ulimwengu na utamanie hayo.
Who saw Kipchoge maybe in 5 years before?
Nani aliona Kipchoge miaka 5?
Maybe he never even had the millions that are in the bank.
Hata hakukuwa na hizo milioni zenye ako nazo.
Maybe he never had the fame.
Hata hakukuwa na kujulikana.
But in the way of consistency, he spoke to himself one day, I'm going to be able to beat this marathon.
Lakini katika kusisitiza alijiongelea mwenyewe, nitaweza kushinda hii mbio.
Until now, he's in the book of records.
Hadi sasa yeye ndiyo anayeongelewa.
You do not know what you are beating now.
Haujui chenye unafanya sasa.
Sometimes what you are doing now,
Wakati wengine chenye unafanya sasa
you are breaking protocol for the generation that is coming.
unavunja kila mifano ambayo ilikuwa kwa kizazi
You are not seeing yourself now.
Haujioni sasa.
You are seeing yourself for your children.
Unajiona kwa sababu ya watoto wako.
You are seeing yourself for your brothers and sisters.
Unajiona kwa sababu ya ndugu zako na dada zako.
Maybe when God is going to elevate you, they will ask you, how did you do it?
Kweli Mungu atakapokuinua watakuuliza, ulifanyaje dada yangu?
How did it happen?
Ilifanyikaje?
The only thing you can say, it is faith.
Kitu ingine ambayo kitu unaweza sema ni imani.
And the another thing that you're going to say, it is consistent.
Itasema tu ni kusisitiza.
In the midst of all, I was consistent.
Katikati ya kila kitu nilisisitiza.
So when you see Ruth
Unapoona
and Naomi and Oprah, three widows,
Ruth na Naomi na Oprah, hao wajane watatu.
Oprah did not see something in Naomi.
Oprah kuona kitu chochote katika maisha ya Naomi,
She grew weary.
alichoka, akarudi penye alitoka.
She went back. But Ruth, in the midst of all,
Ruth katika kila hali,
I was stepped in this family with a purpose.
niliingia katika hii familia na lengo.
I have never given birth.
Mimi sijawahi zaa.
And if you see the generation of Ruth,
Na ukiona kizazi cha Ruth,
they were the generation that was cursed.
unaona ni kama ni kizazi ambacho kilikuwa kimelaaniwa.
It was the generation that was cursed.
Ilikuwa ni kizazi ambacho kililaaniwa.
But Ruth saw something in Naomi.
Lakini Ruth aliona kitu katika maisha ya Naomi.
In the midst of people seeing Naomi as a widow,
Katikati ya watu kuona kama Naomi alikuwa ni mjane
with nothing that she can offer,
na kitu hakukuwa na chochote ambacho anaweza peana.
Ruth said, wherever you'll go, I shall go.
Ruth akamwambia, popote utakapoenda ndipo nitakapoenda.
My people shall be your people.
Watu wangu watakuwa watu wako.
My God shall be your God.
Mungu wangu atakuwa Mungu wako.
He followed by faith.
Alifata kwa imani.
He never see the sight.
Huwezi jua kwa kuona.
You can see somebody in the church here, maybe anavaa chwara chwara, he doesn't look like something that, he doesn't look like somebody who can go somewhere.
Unaweza ona mtu katika kanisa havai vizuri, hana chochote kizuri, hana pali anaenda.
But by faith, if you go close to that person, he or she can turn your life.
Lakini kwa imani unapomsogea, yeye anaweza badilisha maisha yako.
Do not look somebody by sight.
Usiangalilie mtu kwa kuona, mwangalilie tu kwa imani.
Look by faith. Are we together?
Tuko pamoja?
So in your journey of consistency, follow by faith, not by sight.
Katika safari yako ya fata kwa imani, no, sio kwa kuona.
Are we together?
Tuko pamoja?
Another thing,
Kitu kingine,
prioritize fellowship with God
kuwa na uhusiano na Mungu
than the things you are pursuing.
kwa vitu ambavyo unafuatilia.
For us, maybe businessmen, people who are job, we pursue so much that we do not even see the meaning of coming to church.
Sisi watu ambao tunafanya kazi, wanabiashara, tunafata sana kwa vitu zingine, tuoni faida ya kuja kanisani.
You call pastor and say, Pastor, I'm sending you my tithe.
Unaambia pastor, pasi nakutumia na 10 langu.
You continue praying for me.
Wewe endelea tu kuniombea.
We are together, we are together, Pastor.
Tuko pamoja, tuko pamoja pasi.
I shall come, Pastor.
Nitakuja, nitakuja pasi.
You do not have the fellowship with God.
Hata uendi uhusiano yako na Mungu.
So that's why you see pastors are elevating.
Ndio unaona kwamba pastor wanainuliwa.
They have fellowship with God.
Wana uhusiano na Mungu.
Every day they are fellowshipping with God.
Kila siku wana uhusiano na Mungu.
But for you, you want people to fellowship on your midst.
Na wewe unataka watu wakuende kwa Mungu kwa nini yako.
So prioritize fellowshipping with God.
Weka mwanzo uhusiano na Mungu.
For Joseph to be in the palace,
Yusufu kupatikana katika ikulu, katika gereza,
even in prison, he still fellowship with God.
alikuwa tuna uhusiano na Mungu.
He still interpreted dreams.
Alikuwa tu anaweza kufafanulia ndoto.
Are we together?
Tuko pamoja?
So prioritize fellowshipping with God every day.
Onyesha kwanza ushirikiano wako na Mungu kiwe cha kwanza.
Every day, put aside for God, even if it is 10 minutes.
Kila wakati weka uhusiano wako na Mungu, hata dakika 2 tu.
You do not know your 10 minutes will go to 1 hour.
Haujui kwamba hizo dakika zako 10 zitaenda lisali moja.
Another 1 hour will go to 3 hours.
Lisali moja litaenda masaa 3.
Another time, it will be a day.
Siku ingine utaomba hata wiki mzima
And you do not feel weary.
na uchoki.
So prioritize fellowship with God.
Weka kwanza uhusiano yako na Mungu ikuwe ya kwanza.
Sometimes even close your business.
Saa zingine hata funga tu biashara.
Tell God, this day it is a day that we have been able to set it is me and you.
Enda tu mbele za Mungu mwambie siku hii ni siku yangu na wewe.
For those who are jobs, there is Saturday. Saturday you just come and be able to fellowship with God.
Wale ambao wameandikwa kuna weekend, unaweza tu kuja na uhusiano wako na Mungu, ujenge uhusiano wako na Mungu.
And tell God that this is the only day that I am free.
Na uambie tu Mungu, hii ndio siku ambayo nimepatikana.
I've come, you speak to me.
Baba, nimekuja tunene na wewe.
It's not for me to speak to God.
Sio mimi niongee na Mungu.
For God to speak to me.
Mungu aninenee.
Sometimes God do not answer our prayers because we speak too much.
Saa zingine Mungu ajibu maombi yetu maana tunaongea sana.
We do not allow him to speak.
Hatumpi nafasi aongee.
That is why you come and just say, ah, and it is over.
Unakuja tunasema
Sometimes you need to listen.
unahitaji kukaa chini.
God, what is it that you are speaking to me?
Ni nini Baba unanena kuhusu mimi?
He may not speak at that time.
Huwezi nena masaa hiyo.
But there is a time that he will come and just
Kuna wakati ambao utakuja tu na unene.
There is a speaking that you speak to another person to speak to you.
Kuna maneno ambayo atanenea mwingine na aongee.
There is a time I will speak to you through dreams.
Kuna wakati atakuongelesha kupitia ndoto.
And there is a time I will come in person to speak to you.
Kuna wakati atakuja tu yeye mwenyewe kunena na wewe.
So prioritize fellowship with God than the things that you are pursuing.
Weka mwanzo kuhusiana wako na Mungu kwa vitu ambavyo unafuatilia.
Luke 10:38 to 41. We are finishing.
Luka 10,
Luke 10:38 to 41.
Luka 10:38.
Do not be busy like the disciples. Luke 10:38 to 41.
Luka 10:38.
It says, as Jesus and his disciples were on their way, he came to a village where a woman named Martha opened her home to him.
Yes. Yes. Yes.
Endelea, 39. She had a sister called Mary, who sat at the Lord's feet listening to what he said.
Yes.
Verse 40. But Martha was distracted by all the preparations that had to be made.
Yes.
She came to him and asked, Lord, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Tell her to help me. Verse 41 says, Martha, Martha, the Lord answered, you are worried and upset about many things.
Amen.
Amina.
So that is the story of Martha.
Hiyo ni hadithi ya Martha.
This one is for Mama Jessica as you are coming on Thursday.
Hii ni ya kwa Mama Jessica
We have come for fellowship.
tumekuja kwa ushirika.
Even for others, we come for fellowship.
Hata kwa wengine tumekuja kwa ushirika.
But the moment we come to the house, it is as if that we are going to do the fellowship of ourselves.
Tunapokuja tu kwa nyumba yako, ni kama sisi tunaenda kujifanyia ushirika.
Because every time we are here busy cooking, is everything all right, everything all right? Yet you have come to fellowship in your house.
Wewe uko tu busy huko, sijui chai, sijui jikoni, sijui nini.
So the only thing God was telling Martha,
Na sisi tumekuja uhusiano. Kitu ingine tu ambayo Mungu alikuwa akiambia Martha,
Mary has already known that fellowship with God is what matters.
Mary alikuwa amejua uhusiano wake na Mungu ndio ya muhimu.
What you are bringing to your house is what matters.
Ile ambacho tunaleta katika nyumba yako ndio inajalisha.
Whatever that you are cooking for us, it doesn't matter.
Chochote ambacho unatupikia haijalishi.
The food we will go to the toilet and is able to go from our stomach.
Chakula tutaenda choo na ishe.
But for the word of God, it will stay until eternity.
Lakini neno la Mungu litabaki kwenye kichwa chako.
So when you prioritize fellowship with God every time,
Unapoweka nini cha muhimu katika maisha yako, usikuwe tu uko na shughuli mingi.
don't be so busy. I am busy.
Mimi niko na shughuli.
I am busy. Today, Pastor, I am busy.
Leo pasi mimi niko na shughuli.
Today it is hard. I am busy.
Leo ni ngumu pasi mimi niko na shughuli.
I remember the time that I used to work at a pastor's shop in KMTC.
Nakumbuka wakati nilikuwa nikifanya katika duka la pasta hapo KMT.
February, when it was a time of prayer and fasting,
Mwezi wa pili wakati wa kufunga na kuomba, mimi singepatikana.
I could not be available. It was when it was the time of prayers,
Kama ni wakati wa maombi,
he used just to call and tell me, I know you are in church.
na alikuwa ananipigia tu na najua uko kanisani.
He called the other workers, I know that she has already gone to church.
Na anapigia wengine anawaambia najua tu ameshaenda kanisani.
That is what helped me and built me even to overcome.
Hiyo tu ndio ilinisaidia na ikanijenga kushinda.
Sometimes I say the previous prayers is what is carrying me until today.
Wakati wingine nasema maombi yangu ya kale ndio inanibeba hata leo.
So prioritize fellowship with God every day.
Weka kwanza uhusiano wako na Mungu mbele.
Maybe sometimes you cannot read the Bible every day or for 1 hour, 2 hours.
Saa ingine huwezi soma Biblia lisali moja masaa mawili,
But just try 10 minutes.
lakini unaweza tu dakika 10.
Your concentration in 10 minutes cannot go.
Weka tu makusudi yako kwa dakika 10 peke yako.
If your phone, you can go into 3 hours, 4 hours. 10 minutes, you cannot go.
Kama katika simu yako unaweza kaa masaa mawili, masaa matatu.
Prioritize yourself with God.
Weka tu mwanzo uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako na Mungu.
Fellowship with God. Lastly, I want you to engage the law of patience.
Ya mwisho nataka uweke Uweke sheria ya kukuwa mtulivu,
Have patience in God.
sheria ya subira.
Hebrews 6:12.
Mungu. Waibrania 6:10.
Hebrews 6:12.
Waibrania 6:10
What does it say?
inasema nini?
Hebrews 6:12 inasema, we do
Yes.
6:10.
not want you to become lazy, but to imitate those who through faith and patience inherit what has been promised.
So have you known faith goes with?
Patience.
And also in patience there is also consistency. Are we together?
Umejua kwamba kusubiri inakuja na kutulia.
So I want you to write, what is patience?
Nataka uandike utulivu ni nini?
Patience is the ability to remain the same
Ni uwezo wa kubakia vile vile
on your time of delay.
katika wakati wako wa kucheleweshwa.
The ability to remain the same
Ni uwezo wa kubakia vile vile
on your time of delay.
kwa wakati wako wa kucheleweshwa.
Lastly, I want us to open 1 Corinthians 9:24 to 26.
Ya mwisho nataka tufungue Wakolosai wa kwanza,
1 Corinthians 9:24 to 26.
Wakorintho wa kwanza 9.
1 Corinthians 9 verse 24 inasema, do you not know that in a race all the runners run, but only one gets the prize?
Yes.
Run in such a way as to get the prize. 25. 25 says, everyone who competes in the games goes into strict training. They do it to get a crown that will not last, but we do it to get a crown that will last forever. Verse 26.
Amen.
26 says, therefore, I do not run like a man running aimlessly. I do not fight like a man beating the air.
Amen. Are we together?
Amen. Tuko pamoja.
So, my sister Jacinta is not here. For the people who have gone to the gym,
Kwa watu ambao wanaendanga gym,
you cannot go to the gym one day and be able to get a result.
huwezi enda tu gym siku moja na ukue fit.
They tell you continue to have patience.
Watakwambia endelea kuwa na subira.
Sometimes you can continue and maybe the body is continuing to become big.
Wakati wengi, siku zingine unaweza endelea na mwili inaendelea kufura.
Continue to become patient.
Endelea kukuwa na subira.
Continue to become persistent.
Endelea kuwa na kusisitiza.
Continue to become consistent.
Endelea kuwa na kusisitiza.
One day you are going to see the results.
Siku moja utaona majibu.
So engage the law of patience.
Endelea kuleta subira.
Write to your doorway that you're going to be patient in the midst of all.
Andika katika mlango wako, utakuwa na subira katikati ya kila jambo.
So I know today you have come up with an aim in your life.
Najua leo umekuja na lengo katika maisha yako.
Faith is going to drive you.
Imani itaenda kuelekeza.
There are going to be men and women who are going to fellowship with God.
Kuna wanawake na wanaume ambao watakuwa na uhusiano
And there are going to be people who will have patience in God.
na tutakuwa na watu ambao watakuwa na subira na Mungu.
Hello? Is that true?
Hello. Hiyo ni sawa.
So we thank the Lord for this message. Hope you understand and you have something to take home.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya ujumbe huu. Nadhani mna kitu ambacho mnaweza enda nacho nyumbani.
Let me welcome the pastor as we conclude.
Wacha tukaribishe mchungaji tunapoendelea.
Pigia Bwana Yesu makofi. Amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Amina.
I'm being reminded of a verse
Nimekumbushwa mstari mmoja
about consistency.
kuhusu kusisitiza.
Luke 18 from verse 2.
Luka 18 kuanzia 2.
Luke 18,
2.
verse 2, it says, he said, in a certain town there was a judge who neither feared God nor cared about men.
Endelea.
Verse 3. And there was a widow in that town who kept coming to him with the plea, grant me justice against my adversary.
Continue.
Verse.
Continue up to verse 5, 6 hapo.
For some time he refused, but finally he said to himself, even though I don't fear God or care about men, Yet because this widow keeps bothering me, I will see that she gets justice so that she won't eventually wear me out with her coming. Verse 6, it says, and the Lord said, listen to what the unjust judge says.
Verse 7.
Verse 7, it says, and will not God bring about justice for his chosen ones who cry out to him day and night? Will he keep putting them off?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
So, consistency.
Kusisitiza.
Consistency.
Kusisitiza.
We say pray until something happens.
Omba hadi kitu kifanyike.
We say push. And Push, push.
Sukuma.
Pray until something.
Omba hadi kitu kifanyike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh? How consistent can we be in prayer? How
Unaweza kuwaje kusisitiza katika maombi?
consistent can we be in seeking God?
Wewe unaweza sisitizaje kumtafuta Mungu?
How consistent can we be in what we are doing,
Unaweza kusisitizaje kwa kila kitu unachofanya?
provided it is the right thing?
Kupeana ni kitu cha haki.
Bora ni jambo lililo sawa. When we are consistent, an answer will definitely come.
Tukisisitiza jibu litakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thank you very much, Tabi, for that message.
Asante sana Tabitha kwa hiyo ujumbe.
I'd like to encourage us briefly.
Nataka tujitie moyo.
Is there anybody who is feeling that they are delayed?
Kuna mtu ambaye anahisi kwamba amecheleweshwa,
The answer you are seeking for has not yet come.
kwamba jibu ambalo unatafuta halijakuja.
You have been consistent in what you are doing.
Umesisitiza kwa vitu ambavyo unafanya.
You have been consistent in prayer.
Umekuwa ukisisitiza katika maombi.
You have been consistent in what you are doing and it is not bearing fruit.
Umekuwa ukisisitiza kila unachofanya lakini hakileti matunda.
It may be in your business.
Inaweza kuwa katika biashara yako, inaweza kuwa unatafuta kuinuliwa,
It may be you are seeking for a promotion. It may be you are seeking for a job, but you have not yet gotten an answer.
unaweza kuwa unatafuta kazi lakini hujapata jibu.
Ningependa tuombe pamoja that today
Nataka tuombe pamoja kwamba leo
your consistency is coming to a fruitfulness.
katika kusisitiza kwako kunaenda kupatikana matunda.
Something is going to happen in your life.
Kitu inaenda kufanyika katika maisha yako baada ya hii baada,
After this service, your consistency is paying off.
kwamba kusisitiza kwako kunalipwa.
Whatever you have been trusting God for,
Chochote ambacho umekuwa umetumainia Mungu inakuja wiki hii,
it is coming this week. It is coming before this year ends.
inakuja kabla mwaka huu hujaisha,
It is coming before the month of August ends.
inakuja hadi kabla mwezi wa Agosti hujaisha.
Kama wewe unahisi ya kwamba umeomba sana, unahisi ya kwamba umesukuma sana, umefanya kitu sana na haizalishi matunda, ningependa tuweze kuomba pamoja leo hii. Mambo yako yanamalizika, jibu lako linakuja. The answer you have been waiting for is coming.
Amen. Jibu ambalo umekuwa ukingojea.
I want you to come and let us agree with God that today, let it be the last day that I am waiting for my breakthrough. I have been consistent in what I have been doing. Nimekuwa nikisisitiza kwa yote nimekuwa nikifanya. Nimekuwa nikifanya kazi, nimekuwa nikikutumikia, nikitarajia kwamba Bwana utanipa upenyo. You'll give me a breakthrough. I want us to agree together with the Lord that today, Lord, let it be the last day. Today, let it be the last time I am crying for you. I am crying for your presence. I am crying for your breakthrough in the name of Jesus Christ. Kama wewe uko pale na unaamini Mungu ya kwamba nimesisitiza sana, I have been pushing for so long, nimekuwa nikisukuma kwa muda mrefu na hakuna jibu nimepata. Nataka tu uje mbele za hapa tuambie Bwana, leo iwe siku ya mwisho, leo iwe mara ya mwisho ambapo naendelea kukulilia. In the name of Jesus Christ, He will come and in power and in glory He will come. Be it in your health, be it iwe kwa afya yako, iwe kwa biashara yako, iwe kwa kila kitu ambacho unatamani ya kwamba Bwana, nimesisitiza kwa muda, Bwana, nimekaza kwa muda, nimetilia mkazo kwa muda. Njoo tu hapa tuweze kukubaliana na Mungu ya kwamba leo iwe siku ya mwisho, sitaendelea tena kusisitiza, majibu yako yatakuja. Hannah prayed and her answer came.
Hana aliomba na majibu yake yakakuja.
Her answer came. She dwelt in the place of prayer.
Aliketi katika sehemu ya maombi.
She dwelt in the path of consistency.
Alikaa katika sehemu ya kusisitiza na majibu yake yakakuja.
And her answer came. Inua tu sauti yako na mwambie Bwana, Bwana, leo ni siku yangu ya mwisho ya kuendelea kusisitiza. Nipe jibu langu leo. Give me my answer today. Inua sauti yako.
Nipe jibu langu leo.
Lift up your voice and cry to God and tell God, Lord, today I am getting my answer.
Inua sauti yako na umwambie Bwana kwamba leo ninapata jibu langu.
Lord, today I am getting my answer.
Leo ninapata jibu langu.
I have dwelt in the place of consistency.
Nimekaa katika sehemu ya kusisitiza.
I have been consistent in prayer.
Nimekuwa kusisitiza katika maombi.
I have been consistent in your service.
Nimekuwa kusisitiza katika kanisa lako.
I have been consistent in what I have been doing.
Nimekuwa nikisisitiza kwa kila nilikuwa nikifanya.
I have been consistent in the work of ministry.
Nimekuwa nikisisitiza katika kazi ya huduma.
I have been consistent in your sanctuary.
Nimekuwa nikisisitiza katika kanisa lako.
I have been found in your sanctuary each and every day.
Nimepatikana katika nyumba yako kila wakati.
Lord, today, bring an answer to my life.
Mungu, leo leta jibu katika maisha yangu.
Bring an answer to my children.
Leta jibu katika watoto wangu.
Bring an answer to my breakthrough.
Leta jibu katika Baba upenyo wangu.
Bring an answer to my job.
Leta jibu katika kazi yangu.
Bring an answer to my health.
Leta jibu lako katika afya yangu.
Bring an answer to everything I'm trusting you for.
Leta jibu katika kila kitu ninachokutumainia.
Our Father, we thank you and we bless you this morning. Thank you, Lord, for your servant, Jessica, Lord. Thank you, Lord, for your servant, oh Lord, that you have, oh Lord. She has been consistent in trusting you, oh Lord, for a breakthrough in the name of Jesus Christ.
Anajibu maombi, anajibu maombi, anajibu maombi. Twakushukuru Bwana. Anajibu,
Anajibu maombi,
anajibu maombi,
anajibu maombi.
Twakuabudu Bwana.
Oh, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza,
Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata
kama itachukua muda,
najua Bwana atatenda.
Oh, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda,
najua Bwana
atatenda. Oh, najua Yawe
atatenda,
najua Bwana
atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda,
najua Bwana
atatenda,
najua Bwana
atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Oh, najua Bwana
atatenda,
najua Bwana
atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Yawe
atatenda,
najua Bwana
atatenda,
hata kama itachukua muda,
najua Bwana atatenda.
Najua Bwana
atatenda,
najua Bwana
atatenda,
hata kama itachukua muda, najua Bwana
atatenda.
Oh, najua Yawe
atatenda,
Itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Father, we thank you and we bless you this afternoon.
Baba, tunakushukuru na kukubariki jioni ya leo.
We thank you, Lord, for you have released, O Lord, a breakthrough for your children.
Tunashukuru maana umeachilia upenyo kwa watu wako.
We thank you, Lord, for your releasing a turnaround for those who are trusting you.
Tunashukuru maana umeachilia ubadilishaji katika maisha yetu.
We thank you, Lord, for you have answered, O Lord, in our lives.
Tunashukuru maana umetupa jibu katika maisha yetu.
May the consistency of your children pay off, Lord.
Wacha kusisitiza kwa watoto wako ukulipe katika jina la Yesu.
May their consistency, O Lord, release a breakthrough in their lives.
Wacha kusisitiza kwao Baba kuachilie baraka katika maisha yao.
May you answer, Lord, unto their lives.
Baba, jibu katika maisha yao.
We thank you and we bless you this morning.
Tunakushukuru na tunakubariki asubuhi ya leo.
In Jesus' name we have prayed.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen. May you go and receive your answers this week.
Amen. Amen.
May you go and be blessed this week.
Amen.
May what you have been trusting God for be released, O Lord, in this moment, for the sake of your consistency.
Amen. Amen.
In Jesus' name, amen, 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 amen.
Amen.
Amen. Piga Bwana Yesu makofi. Asanteni sana kwa kuja katika ibada hii yetu ya leo. Mnajua kusema neema kwa Kiswahili? Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi sasa.